Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International. Ndugu zangu, kwanza tunabudi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa afya na kutujalia kwa neema ambayo Mungu ameendelea kutupa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Katika kipindi chetu hiki kichache cha dakika 30 nitapenda nikupe faida, lakini katika faida ambayo nitakayoitoa leo nitazungumzia baadhi ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo nitakalopenda nilizungumzie, nitazungumzia COVID-19. COVID-19 ambayo tunasema ni corona. Na jambo la pili nitazungumzia swala zima linalohusiana na mustashirikina. Mustashirikina hawa tunasema ni Freemason. Freemason na makafara yao duniani ambayo ni makafara makubwa wamekuwa wakiyafanya. Na jambo la tatu ambalo nitapenda nizungumzie, nitawahusisha majini. Nitawahusisha majini. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini na Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, pamoja na mitandao mingine ya kijamii, Twitter nini sina. Ila nakutahadharisha kuwa makini na matapeli wanaotumia majina yetu. Imepokelewa hadithi na Sahihi Bukhari, katika kitabu cha Sahihi Bukhari imepokelewa hadithi muhimu sana ambayo inaeleza kwamba endapo kama utatokea ugonjwa wa tauni, basi ugonjwa huo ukitokea katika mji, watu wa mji ule hawatotakiwa kusafiri kwenda katika mji mwingine, na watu wa mji mwingine hawatotakiwa kusafiri kuja katika huo mji ambao una maradhi. Hadithi hii imepokelewa na Sahihi Bukhari ambaye ametuhadithia. Lakini katika hadithi hii ambayo ni tukufu, ina maana gani? Ina maana kwamba mtu ambaye atakayekuwa amepata maradhi ya tauni au amepata majanga yoyote ya kuambukiza, ni haramu kwenda kumwambukiza mtu mwingine. Na wewe ambaye unajua kabisa kwamba nikienda katika ile nchi au nikienda katika ule mji nitakutana na maradhi, ujue kabisa ukienda kupata yale maradhi ya kujitakia pia ni haramu kwako wewe, kwa sababu anayesambaza na anayefuata maradhi, ukaambiwa kwamba mtu fulani ana maradhi alafu wewe yule mtu ukamfuata, ujue kabisa kwamba kwako inakuwa janga hilo ni haramu. Ndugu zangu, dunia imekumbwa na tukio kubwa la maradhi ya corona, maradhi ya mishtuko, milipuko, maradhi ya mishtuko ya ghafla yametokea mengi sana katika dunia hii. Corona sio ugonjwa wa kwanza, lakini maradhi haya tunayahadithia ni kama vile matukio makubwa ambayo duniani yanatokea, na hili ni janga ambalo leo maraisi, mawaziri, wafalme, wananchi, maaskari, raia wa kawaida ambao ni wananchi, kila mmoja leo anazungumzia COVID-19 corona, ambao ni ugonjwa asili yake umeanzia katika nchi ya China. Lakini tukumbuke kwamba duniani kuna baadhi ya virusi ambao wanatengenezwa na wanadamu. Kuna baadhi ya virus ambao wanatengenezwa na majini ambao ni mapepo, from another part to another part, kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Mfano leo mwenye kuota jini mahaba anafanya tendo la jimai, na akafanya tendo la jimai na mtu anayemuota ambaye anafanya naye tendo la jimai, bi maana anazini naye au anafanya naye tendo la ndoa, na yule anayefanya naye sura yake ikaletwa ni mtu ambaye aliyeathirika kwamba labda na HIV AIDS, unaota mara kwa mara unafanya naye tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa sana wewe unaifanya tendo la ndoa na yule ambaye ameathirika akakuambukiza maambukizi kwa njia za ndoto, kwa sababu majini wana uwezo wa kufanya tendo la ndoa na wewe na akazunguka katika mzunguko wa watu zaidi ya 1000 akaenda kufanya lile tendo la ndoa. Kwa hivyo moja kwa moja unapofanya tendo la ndoa ukaota na asubuhi unaamka umeharibikiwa, na yule aliyefanya naye tendo la ndoa ni muathirika wa maradhi mengine yoyote ambayo yana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa sana majini wakatoa maradhi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa, yale maradhi yakakukuta wewe. Mfano, jini kama ana uwezo wa kutoa sihiri, uchawi. Tunaposema sihiri ni uchawi, kitu kisichoonekana, ndiyo maana ya sihiri. Asihiru wa sihiru, uchawi na uchawi, kwamba unatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Uchawi unaweza ukatolewa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukamkuta mtu Canada, ukamkuta mtu Dubai, ukamkuta mtu Malaysia, ukamkuta mtu Australia, ukamkuta mtu Amerika, na uchawi ukamkuta na ukamdhuru. Lakini uchawi umetumwa kwenda kumpa maradhi ya kiuno tu. Hebu jiulize, ikiwa uchawi umetumwa kwenda kumpa maradhi ya kiuno, anayefanya uchawi yuko Tanzania, anayefanyiwa uchawi yuko Amerika, anayenuiziwa yuko Tanzania, anayenuiwa yuko Tanzania, anayenuiziwa yuko Amerika. Kitu gani hapa kati kinafanyika mpaka connection ya huyu mtu uchawi unamkuta na maradhi yanaingia makubwa sana? Kinachofanyika ni njia ya majini, au tunasema madevo worshiper, ambao ni mashaitani. Mashaitani hawa Mwenyezi Mungu aliwaumba kwa moto, kwa upepo wa moto. Mimi na wewe ametuumba kwa udongo mkavu wenye kuvunda. Akasema Mwenyezi Mungu, lakad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo lililokuwa bora kabisa, katika mfano wa maumbile mazuri. Lakini jini akaumbwa kwa upepo wa moto, na ndio maana jini ni moto, jini ni upepo. Ana uwezo leo jini akaenda kumdestroy mtu kwa kutumwa kwenda Marekani, kwenda Dubai, na akasababisha madhara. Hapo sasa ndo tunaingia katika somo letu ambalo ni muhimu sana. Kama walivyo wanadamu wabaya, wako majini wabaya. Kama walivyo wanadamu wazuri, wako majini wazuri. Majini wabaya na wanadamu wabaya huwa wanafanya agreement, mikataba. Mikataba iko, mikataba ya kimataifa, iko mikataba ya kikawaida. Tunapozungumzia mikataba ya kimataifa, ni wale majini ambao tunasema strong, kwamba wana uwezo mkubwa, makafara yao ni makubwa na mambo yao ni makubwa. Ikiwa leo majini ambao ukanda wao mkubwa wanapatikana katika Bermuda Triangle, katika ukanda wa bahari ya Venezuela huko Amerika Latini na maeneo mengine, sehemu ambayo inaitwa Bermuda Triangle, ndege zikipita pale zinatikisika, zina uwezo wa kuanguka, meli zikipita zina uwezo wa kuzama, ndege zina uwezo wa kupotea. Wanadamu, sehemu hiyo imekuwa ikitawaliwa na madevo wale wakubwa, ambao madevo hawa wamekuwa wakishughulishwa, wakiingizwa na mikataba mikubwa ya kifreemason. Freemason tunapomtaja maana yake ni mwanachama aliyekuwa huru au mtu aliyekuwa huru, kwa maana nyingine ni kama dini au ni kama chama fulani hivi ambacho uasisi wake umeanzia katika nchi za Marekani huko na Uingereza na mataifa ya wazungu. Kiapo chao cha kwanza kabisa hawa tunawaita kwa Kiarabu mustashirikina. Wana kiapo, viapo tofauti tofauti. Wapo ambao viapo vyao wanakojolea msahafu kwamba wanamkana Mungu hayupo, na Freemason maana yake ni kukubali kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Astaghfirullah alazim. Shetani ana nguvu kuliko Mungu. Na hawa Freemason wako ambao wanajihusisha na mikataba ya kidini, wanaingia katika design kama vile mtu wa dini, na ukamwamini ukasema huyu ni dini, ukasema huyu ni shekhe mkubwa, ukasema huyu ni mchungaji mkubwa.
Wako ambao wanajihusisha na mambo ya mikataba ya kisiasa, wanaingia katika siasa, ukasema huyu ni waziri mkuu, ukasema huyu ni mfalme, ukasema huyu ni rais. Wako ambao wanajihusisha na masuala ya football, wakaingia katika mpira, ukasema kwamba huyu ni mchezaji mzuri na ukamwamini na ukawakubali. Wako ambao wanajihusisha na masuala ya muziki na ukamkubali, na wako ambao wanajishughulisha na masuala ya agriculture na mengineyo, masuala ya kilimo, ya kila kitu ambacho mwanadamu duniani anachokifanya. Na wako ambao wanakuwa ni madaktari na ukawakubali, lakini hawa kazi yao ni kuleta taharuki katika dunia, taharuki katika nchi. Unaweza ukakuta kwamba ugonjwa unaanzishwa from nowhere na ukapewa jina. Unauliza ugonjwa huu umeanzishwa, unaambiwa ugonjwa wa Ebola umeanzia Kongo Kinshasa au Kongo Brazzaville au umeanzia Sierra Leone. Asili yake mtu anaweza akakwambia labda nyani, lakini ni nchi ngapi ambazo duniani zina nyani? Ni nchi ngapi duniani ambazo zina masokwe? Ni nchi ngapi ambazo duniani Ebola unakuta kwamba unaenea maeneo yale tu ambayo ndani yake labda watu wana shughuli kubwa sana za uchimbaji wa dhahabu, almasi na madini yenye thamani kubwa sana ulimwenguni. Hapa nataka akili yako ivute vizuri na ufahamu katika kitu ambacho nachotaka nikizungumze. Tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu, tusiwe na hofu ya corona, tusiwe na hofu ya Freemason, tusiwe na hofu ya majini, kwa sababu watu wanauliza vipi baina ya corona, vipi baina ya majini, vipi baina ya Freemason? Kwa sababu watu wameshazoea kwamba hawa huwa wanafanya sacrifice. Dunia imeingia katika vita vya dunia, vita vya tatu vya dunia. Vita vya tatu vya dunia leo ni vita dhidi ya mataifa na ugonjwa, ugonjwa ambao ni wa ajabu, na wanakuambia kwamba ugonjwa huu hauna dawa. Lakini tumeona katika baadhi ya nchi ukionekana watu wanawekwa karantini na baadaye unaambiwa huyu mtu kapona. Sasa kama hauna dawa, huyu mtu anaponaje? Hauna dawa, mimi najiuliza Sharifu, lakini huyu mtu unaambiwa kapona. Na tukiangalia kwa haraka haraka maelekezo yake, madaktari wetu watukufu, viongozi wetu watukufu wa kinchi na mawaziri wetu nchi mbalimbali duniani, masharti wanayokupa yale, unaweza ukasema labda huu mbona kama utofautiani na ugonjwa wa mafua au kichwa au nini na zile dalili zote, mbona kama utofautiani, mapafu, homa ya nini. Yaani magonjwa yote yanakuwa kama vile ni the same, yanakuwa kama vile yanafanana. Tutaingia katika historia kidogo alafu nitarudi. Mwaka wa 1981 kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Li Chen kutoka katika jimbo la Huan huko katika maeneo ya China, katika kitabu kilichoandikwa The Eyes of Darkness, The Eyes of Darkness, ni kwamba mwanasayansi huyu aliweza kuvumbua ugonjwa wa corona katika kitabu The Eyes of Darkness. Nenda katika Google, kakigugo, angalia kitabu hicho. Mwaka 1981 anazungumzia ugonjwa wa corona. Mwanasayansi anaitwa Li Chen kutokea katika nchi ya China huko. Lakini corona kama corona leo imewapa watu hofu kubwa sana kuliko hofu ya Mungu. Na kirusi hiki tunaweza tukajiuliza ni kirusi cha aina gani? Tunaambiwa corona ni jamii ya virusi vinavyosababisha maradhi kwa wanyama na binadamu. Kwa wanyama na binadamu. Kwa binadamu, jamii kadhaa ya virusi vya corona vinafahamika kusababishwa na maambukizi, njia ya hewa na mfumo wa upumuaji. Maradhi waliowahi kusababisha madhara makubwa kutokana na virusi vya corona ni pamoja na MERS na SARS yaliyozuka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kirusi cha corona kilichogundulika hivi karibuni kinasababisha ugonjwa unaofahamika COVID-19. Nini maana ya COVID-19? COVID-19 ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya corona. Virusi hivyo vipya havikuwa vikifahamika hapo kabla na sayansi ya tiba, yani wanasayansi wale wa tiba wakikaa walikuwa hawajavigundua.
na vilianzia nchini China, lakini wenyewe wanakwambia mwezi Disemba mwaka wa 2019. Wakataja dalili, na mimi nitapenda nikutajie kwa faida ili wewe mwanadamu unaifuatilia YouTube, unaifuatilia somo muhimu ili upate faida. Dalili za kuwa na corona ni pamoja na homa kali, uchovu, kikohozi kikavu, zinatokea taratibu. Dalili kubwa na inaonyesha kutia hofu ni mtu kukosa pumzi, lakini isikutishe, ni mtu pekee kati ya watu, ni mtu mmoja pekee kati ya watu 6 walioambukizwa virusi vya corona hufikia dalili hiyo ya hatari, na 80% ya walio na virusi hivyo hupata nafuu bila ya kuhitaji msaada wa matibabu. Mwanzo wakati naanza kutoa mada nilisema hivi, majini wana uwezo wa kuambukiza ugonjwa, kuutoa sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine. Hata kama mtu ambaye atakuwa na coronavirus na jini akaamua, jini mtumia uchawi, jini mfa uchawi, mjini mtumikia ubaya, ana uwezo wa kutoa maradhi yako ya corona na akasambaza kwa watu wengine ulimwenguni, kama vile yalivyo maradhi ya HIV, ana uwezo wa kuyatoa na akayasambaza sehemu nyingine. Tunaambiwa yufarikuna nasa baina almar'i wa zawji wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Kazi yao kubwa kwanza baadhi ya majini ni kufundisha watu uchawi. Nitakupa kisa kidogo. Nabii Suleimani bin Daudi alikuwa na tabia anakoga katikati ya bahari. Alipokuwa anakoga katikati ya bahari, Suleimani ni mfalme, Suleimani ni nabii, baba yake ni mfalme, baba yake ni nabii ambaye Suleimani bin Daudi, baba yake ni Daudi. Suleimani Mungu alimpa mamlaka ya kuongea na wanyama. Suleimani Mungu alimpa mamlaka ya kuongea na wadudu tusiowaona na tunaowaona, lakini Mungu akampa mamlaka ya kuongea na majini, kwa sababu majini hatuwaoni ila wao wanatuona. Suleimani alipewa mamlaka ya kuongea na majini, mpaka ikafikia steji Suleimani anakuja kupewa taarifa kwamba katika mji fulani kuna mama anaabudiwa, wanamfanya kuwa yeye ni Mungu. Suleimani akapeleka barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Anapewa taarifa yule mama kwamba aache yale mambo ya kujitangaza kuwa yeye ni Mungu. Kukawa katika kwenda ufikishaji ujumbe ili kupata kile kiti kati ya jini na mwanadamu, nani mwenye uwezo wa kuwahi kile kiti? Kwa sababu jini anakwenda kwa upepo, mwanadamu anakwenda kwa maarifa zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, hakika ya mwanadamu tumemleta kuwa khalifa katika ardhi ili aweze kuja kuitawala dunia. Na katika kuitawala dunia maana yake tunatakiwa tuwatawale mpaka viumbe wasioonekana ambao ni mapepo, ambao ni majini. Kwa mfumo huu, Suleimani alipokuwa akikoga katikati ya bahari, alikuwa na tabia anavua pete yake ya ufalme na fimbo yake ya ufalme. Moja kati ya alama ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa mitume na manabii. Wako mitume ambao walikuwa na chapa zao katika mabega yao, na wengine walikuwa na chapa za unabii na utume katika nyuso zao, na wengine Mwenyezi Mungu akawapa fimbo, na wengine Mwenyezi Mungu akawapa pete. Mwenyezi Mungu alimfariji Suleimani kwa kumpa pete, kwa kumpa fimbo. Anavua joho lake, anaweka katikati ya bahari, anakoga katikati ya bahari, majini wanambeba. Jini mmoja ifriti minal jini akaasi. Alipoasi akaenda kuchukua fimbo na pete ya Nabii Suleimani bin Daudi akajibadilisha. Alipojibadilisha huyu jini, moja kwa moja akaenda katika himaya ya Nabii Suleimani bin Daudi, akajibadilisha, akajifanya yeye ni Suleimani bin Daudi, lakini alishindwa kuwaingilia wake wa Nabii Suleimani bin Daudi kwa sababu walikuwa na ulinzi wake Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama majini wana uwezo wa kuchukua pete ya ufalme ya mtume, kuchukua bakora ya ufalme ya Nabii Suleimani, jini ana uwezo wa kufanya vitimbi, kuchukua maradhi akayabeba kutoka kwako na akapeleka maradhi sehemu nyingine. Unaposikia mtu mchawi, sio kwamba automatically mchawi ni yeye. Ili awe mchawi apae, ni lazima ashirikiane na jini.
Ili awe mchawi akaroge, ni lazima amtume jini ambebe ampeleke kwenda sehemu moja. Anatoka Dar es Salaam anakwenda Masaki, anatoka Dar es Salaam anakwenda Mtwara, anatoka Dar es Salaam anakwenda Tanga, anatoka Dar es Salaam anaagiza uchawi wake uende Marekani. Ni majini ndiyo wanaotumika kwenda kufanya uchawi katika baadhi ya majini ambao ni maifriti.